Na viongozi wa kaskazini mwa bonde la Ufa wanataka kuvunjwa kwa bodi ya nafaka ya mazao NCPB pamoja na hazina maalum ya chakula, wakidai kuwa zimefeli katika majukumu ya kuwalinda wakulima wa maeneo yanayokuza nafaka. Collins Shitiabai anakamilisha taarifa hiyo.
Wakizungumza katika eneo la Cherengani, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba na mbunge wa Cherengani Joshua Kutuny walidai kuwa bodi hizo zimeshindwa kushughulikia maslahi ya wakulima na kupendekezwa zivunjiliwe mbali na majukumu yake kutwikwa serikali za kaunti.
Sisi tunataka silo zivunjiliwe mbali, hiyo strategic food reserve ivunjiliwe mbali, kwa sababu huko ndio wakora wanaishi, huko ndio wenye wanatukula wanaishi. Tuwe na nini, tuweze kuketi tukubaliane a new institution ambayo itasimamia mambo ya chakula serikali inanunua.
Kauli iliyotiliwa mkazo na mbunge wa Cherengani anayesema kuwa bodi hizo zimewafeli wakulima na kutaka mwenyekiti wa jopo kazi la kushughulikia matatizo ya wakulima kuondolewa kwani hana moyo wa kushughulikia masuala ya mahindi.
Mambo ya Mandago, tunataka kusema Mandago kwa sababu yeye yuasimamia task force iliyoteuliwa na rais, na Mandago mwenyewe yuatetea mambo ya parachichi ama avocado. Yule mtu hajui uchungu ya mkulima, ajiuzulu kwa hiyo task force, wewe ukuwe chairman.
Wakulima wengi wa mahindi katika eneo la North Rift wanakabiliwa na shauku ya kutekeleza kilimo hicho msimu ujao kutokana na masaibu zinazokabili sekta ya kilimo hicho. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.